Rahmani Rahim. Leo tukumbushane kuhusiana na jambo zima la kutoa sadaka. Sadaka ina faida nyingi sana. Sadaka faida yake ya kwanza, yadfa'u anwa'a min albalai. Sadaka inaondoa aina mbalimbali za mabalaa. Kama wewe ni dereva, wewe ni fundi, bima yako ni kutoa sadaka. Sadaka inaondoa aina mbalimbali za mabalaa. Asadaqatu barakatun fil mali, sadaka inaongeza, inatia baraka katika mali unazomiliki. Unamiliki maghorofa, unamiliki masheli, basi hakikisha unatoa sadaka, kwa sababu hiyo sadaka ndio inatia baraka hizo mali zako. Sadaka babum min abwabil janna, sadaka ni mlango katika milango ya peponi. Siku ya Kiyama, wale ambao wanapenda sana kutoa sadaka basi wataitwa katika mlango wa sadaka ili waweze kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadaka ni dawa ya maradhi ya moyo. Ukiwa una hasadi, una majigambo, una chuki, wivu wako umepindukia, basi dawa yake ni wewe tu kutoa sadaka. Lakini sadaka hiya aula mimma yuhda alayhi almayitu, sadaka ni kitu bora zaidi kwa zawadi ambazo anaandaliwa aliyefariki. Kama ndugu yako aliyefariki kuna vitu unamfanyia, basi jambo bora zaidi wa anfa'u, na lina manufaa zaidi ni kumtolea sadaka. Lakini sadaka pia ni dawa kwa maradhi haya haya ya kiwiliwili. Endapo mtu unaumwa, unaenda hospitali, ugonjwa huonekani, nenda rudi, nenda rudi, au unataka kufanya upasuaji, upasuaji ambao unahofia maisha yako, au unataka kusafirishwa upeleke India, unataka kwenda India ukafanyiwe matibabu yako makubwa, basi kwanza toa sadaka. Kupitia sadaka utakayotoa, Allah Subhanahu wa Ta'ala atajalia upasuaji wako utaenda vizuri, afya yako itarudi. Sadaka ndo bima ya Muislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, khudh min amwalihim sadaqa, katika mali za Waislamu hakikisha unachukua sadaka. Kwa sababu gani? Tutahiruhum, hiyo sadaka hiyo inawasafisha na madhambi, inawasafisha na mikosi, inawasafisha na mambo mbalimbali. Unataka nyota yako ing'ae, unataka mambo yako yawe good good good, yawe mazuri mazuri mazuri, unapenda, basi usiwe mbakhili, penda sana kutoa sadaka. Sadaka tutfiu ghadhab Allah, sadaka inazima ghadhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yawezekana Mungu kapanga kuangamiza watu, lakini katika watu wale mmoja akajiumiza akatoa sadaka, basi kupitia sadaka hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ghadhabu zake zinakuwa zinazimika. Utaona kwenye Qur'ani kuna watu wengi walipata matatizo, lakini Mungu akawaambia wafanye jambo fulani, ndani yake kumbe kuna sadaka. Banu Israil kuna mtu aliuawa anaitwa Amil. Walivyoenda kwa Nabii wake Musa alayhi salatu wassalam, walivyomwambia Musa, tuombe kwa Mola wako tumjue nani aliyeua. Musa baada ya kuongea na Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaambiaje? Inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaamrisha nyinyi wana wa Israeli mchinje ng'ombe. Kuna mahusiano gani kati ya ng'ombe kuchinja na ule kumjua aliyefariki? Mungu kataka hawa wamtafute ng'ombe, watoe gharama, kwa maana atoe sadaka, waumie kwenye mioyo yao, wamchinje ule ng'ombe, wamle ule ng'ombe, lakini sehemu ya ulimi itumike, impigie ule maiti, atasema. Haya yote Mungu anafundisha kwamba mchakato wa kupitia jambo fulani, mchakato wa kuondokewa na changamoto yoyote ni wewe kutoa sadaka. Musa angemuuliza tu Mungu, nani kaua? Mungu angesema kaua fulani kwa ajili ya fulani. Lakini Mungu kataka kutufundisha sisi taratibu ya mambo ili mambo yaende vizuri. Unataka kupata teuzi, unataka kupata cheo, basi dawa kubwa ni sadaka. Sadaka ndiyo habari na ndiyo kheri ya kila Muislamu, na ndiyo kheri ya kila mwanadamu, na ndiyo kheri ya kila mtu ambaye amefanikiwa. Kuna watu wengi wanafanya mambo mabaya sana, Tarajiwa kupata changamoto sana, lakini Mungu anawahifadhi. Kwa nini? Kwa sababu wana utaratibu wa kutoa sadaka. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawasifia wenye kutoa sadaka. Wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskina wa yatima wa asira, wanatoa sadaka hawa katika mapenzi. Wayut'imuna at'ama ala hubbihi, wanawalisha watu vyakula juu ya kukipenda iko chakula, chakula kitamu unakipenda, unaumia, lakini unakitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukishakitoa, wakishawalisha watu maskini, mayatima na mateka, unaona kabisa kumbe umuhimu wa sadaka bora kwanza ni chakula. Alafu hiki chakula unampa nani? Unampa maskini, yatima, teka. Sio chakula yote unakiandaa unaita mastaa wenzako, mavieti, marenji yamekaa, tupate chakula. Iko chakula utapata, lakini ile athari ya sadaka hautaipata. Kuna watu wanahitaji iko chakula, kuna mayatima, kuna walezi wa mayatima wanahangaika kuwalisha hao mayatima, wapelekee hicho chakula, alafu mastaa wako utakuwa nao tu huko. Ukishatoa iko chakula, wanasifiwa hawa ndani ya Qur'ani wanaotoa hivyo vyakula kuwalisha maskini, mayatima na mateka. Wanasemaje? Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaa wala shukura. Si vingine, sisi tunawalisha vyakula nyinyi mayatima, mateka na maskini, tunawalisha vyakula kwa ajili ya kupata radhi za Allah. La nuridu minkum jazaa wala shukura. Hizi sadaka tuzitoazo hatutaki kwenu nyinyi malipo ya aina yoyote. Usitoe sadaka kumbe unataka rais akuone akuteue kwamba unaonea, hiyo haiwezi kukubalika. Usitoe sadaka ili wadhamini wakuone uwe anatoa akupe hela nyingi. Hapana, toa sadaka kwa ajili ya radhi, kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nimalize kwa kusema mambo mengi tunayafanya, habari nyingi tunazifanya, dhambi nyingi tunazifanya ambazo tunajua hizi ni dhambi, na zingine tunafanya hatujui kama ni dhambi. Kafara yake ni sisi kutoa sadaka. Watu wakienda hija, mtu akikosea wajibu katika wajibu wa haji wa hija, anaambiwa achinje. Maana yake nini? Maana yake atoe sadaka. Kupitia kwenye sadaka, basi yale mapengo yake ya hija yake Allah Subhanahu wa Ta'ala anayaziba. Tupo katika mfungo tatu huu. Kuna baada ya saumu ya Arafa kuna siku ya kuchinja. Kwa nini tunachinja? Mungu anataka sisi tuchinje, maana yake tutoe sadaka. Sasa bahati mbaya watu wengi wa nje ya nchi, Waturuki, wanatuzidi sisi katika ili jambo la kuchinja, tukijua tu jambo la Waarabu, kumbe jambo la kuchinja ni jambo la Muislamu yeyote ambaye anajiweza. Organize na wenzako mchinje. Kwenye kuchinja kule mnakuwa pia mnawekea bima maisha yenu. Kwenye kuchinja mnajilinda na nuksi katika mabalaa ya kila siku. Kwenye kuchinja kunatia baraka mali zenu. Yawezekana hakuna mtu ambaye akatoa sadaka kila mara alafu akasikia duka lake kila mwaka limeungua tu. Yaani kila mwaka duka linaungua. Ukiona unapata mitihani ya kuungua ungua kwa mali zako, jikague wewe, hautoi sadaka. Tutoe sana sadaka, tutakase mali zetu, tutakase na miili yetu. Wassalamu alaikum